Alisimama. Kwa nini usiku wa leo tusiseme Ebeneza? Tuungane na Samueli tuseme Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Jamani, amina. Unajua kuna watu wengi walipata majanga mengi sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi katika mwaka huu wa 2023 nimeweka historia. Niligongwa na pikipiki. Yaani niligongwa. Unajua mtu mwingine anasema kwamba hivi umewahi kuona mtu anagongwa na pikipiki alafu hajavunjika mfupa wala hajaanguka chini? Nilipigwa na pikipiki nikarushwa chini. Jamaa wa pikipiki kaanguka akaumia. Ili jitu la Yesu, ili jamaa la Yesu, Yesu akalichukua akalibeba juu, alafu likatua hivi hivi. Niko mzima wala hakuna chochote. Haleluya. Na wewe si ulikuwa mtu wa kufa wewe? Lakini Bwana akakusaidia. Bwana akakuvusha. Ugonjwa ulioumwa wewe na wengine walioumwa, ule ugonjwa ukawaondoa. Njia ile ile uliyopita alafu gari zikaanguka, lakini wewe ulipita salama. Kwa nini usimwambie ni Ebeneza leo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimalizie ushuhuda huu, zimebakia dakika 2. Na alafu yani nitakapomaliza tu hiyo, tunapiga shangwe kwanza, nderemo za kufurahi, alafu tunawachia wanatupa wimbo wa Ebeneza. Baada ya hapo tunaingia kumshukuru Mungu kwa maombi yetu ya kusema kwamba Mungu asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ile ile uliyotembea watu wakafa, lakini wewe ulivuka salama. Bwana asifiwe. Mwezi wa 4 wakati natoka Songwe, fika kwenye mto ule, mto wa Songwe pale polini polini pale, tukakuta gari limeanguka kama juzi, limeua watu, na eneo lile pale linanuka mizoga ya binadamu. Lakini nikasema kwamba sasa kweli mimi nitafika kama hawa wenzetu hapa wameteketea hapa nitafika. Lakini namshukuru Mungu nilifika salama, na leo niko kwenye dakika za chache tu, dakika moja niingie mwaka 2025, niko salama. Kwa nini tusimtukuze Bwana? Tuseme amina. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Bado dakika chache. Anza kujiandaa. Anza kujiandaa jamani, Bwana asifiwe. Zimebakia sekunde. Zimebakia sekunde. Zimebakia sekunde wapendwa. Zimebakia sekunde. Zimebakia sekunde. Zimebakia sekunde. Tupange tushangilie.
Wenye biashara, biashara zikaenda. Kule ofisini watu wakainuliwe. Wale wafanya kazi, kazi zisiishe. Wale waliokuwa wameumwa muda mrefu kwa mwaka 2023, leo tunaweka mpaka. Leo tunaanza na mambo mengine mapya zaidi ya vile alivyotusaidia mwaka 2023. Leo tunataka tuanze na mambo mapya. Haijalishi ulikula hasara mwaka 2023. Haijalishi ulitembea katika magonjwa mwaka 2023. Haijalishi ulikataliwa mwaka 2023. Haijalishi ulipitia katika mateso mengi. Lakini usiku wa leo wa mkesha huu wa kupokea mwaka 2024, tunataka tuweke wakfu na tuombe kwa ajili ya watu wote ambao Bwana anataka afanye mambo yao katika 2024. Utembee na Bwana, Bwana atembee na wewe, umwone Mungu kwa viwango vingine, uzione baraka za Bwana kwa viwango vingine. Naomba wote mlioko madhabahuni tokeni, wote tuje huku mbele ili kusudi tuyaache madhabahu ya Bwana, ili Bwana aanze kuhudumia kwa upya mwaka 2024. Na hakika nakwambia utamwona Mungu. Sikutii moyo tu, lakini ninamwamini Mungu huyu aliyetulinda mwaka 2023 atafanya zaidi ya hivyo alivyofanya 2023. Naomba watu wote tuje hapa mbele, tuache vitu vyote. Tunataka tumwambie Bwana, tuko hapa, tumepokea mwaka 2024, tunataka tuzione baraka zako kwa namna ya ajabu. Lakini wakati tunapokuwa tukiomba, nenda ndani ya moyo wako, kwenye chumba chako, unataka mwaka 2024 Bwana afanye nini katika maisha yako? Unataka Bwana akutendee nini? Kwa sababu umeacha usingizi, umekuja hapa ili uanze na Bwana mwaka 2024, na imekuwa hivyo. Nataka Bwana akakuonekanie, nataka Bwana ukaonekane inapofika Disemba tena, kesha kama huu, uje hapa useme hakika nimemuona Bwana amejitokea, nimeziona baraka za Bwana. Usikubali kuingia mwaka huu tulioingia kwa matatizo ya mwaka 2023. Usikubali kuingia na magonjwa yaliyokutesa mwaka uliopita. Usikubali kula hasara kama ulivyokula hasara mwaka uliopita. Tunataka tuanze na baraka zote, tuanze na baraka za rohoni na za mwilini. Kama kulikuwa na ugonjwa, na ugonjwa utakwenda kutoka sasa. Inawezekana kuna dhambi iliyokutesa, lakini leo dhambi inakuacha. Kama kuna mikosi ilikuandama, mikosi inakwenda kukuacha. Kama ulikuwa umekataliwa, unakwenda kupata kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Kama mambo yalikuwa hayaendi, leo tunayasogeza katika mkesha huu. Ama ulikuwa umepitia magumu, lakini Bwana anayafanya kuwa mepesi. Haijalishi ulikuwaje, haijalishi ni ya namna gani, Yesu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu wa Yakobo yuko hapa, Mungu mtenda miujiza yuko hapa, Mungu wa Israeli yuko hapa, Mungu anayebadilisha mambo yuko hapa, Mungu ambaye anafanya mambo ya ajabu yuko hapa. Ninamwona anatembea katikati ya mkesha, ninamwona anaanza kutenda kwa watu wenye imani. Naona Bwana anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Mapinduzi yanakwenda kufanyika, mabadiliko yanakwenda kuonekana. Hautauona ugumu uliouona tena. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wa Isaka, Mungu yupo wa Yakobo, Mungu yupo ambaye anafanya mambo makubwa, ambaye anatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye anatengeneza mahali ambapo mapito yamepinda pinda, yeye anakwenda kunyosha katika jina la Yesu. Yeye ambaye anatengeneza njia hata jangwani, huyo yupo mahali hapa, anakwenda kufanya. Oh. Oh. Inua mikono yako. Mkono wako mmoja weka kifuani, mmoja weka peleka kule kwa Mungu. Funika macho yako, usimwangalie mwingine. Unataka Bwana afanye nini? Unataka Bwana afanye nini?
Duniani. Umetuacha sisi Bwana, tunakushukuru, tunasema asante. Asante mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na kanisa lote tuseme amen. Tukuze Bwana kwa jina la Yesu. Tukuze Bwana kwa jina la Yesu. Tukuze Bwana kwa jina la Yesu. Tegemea mabadiliko, tegemea kumwona Mungu, tegemea kuziona baraka zingine za Mungu. Leo nilikuwa naongea na mtu mwingine nikasema, unajua usitembee na mfumo mmoja, badilisha mfumo unapoingia mwaka 2024, badilisha mfumo hata wa maisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mfumo huo Mungu ataingilia kati katika mfumo wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ebeneza, hata sasa umetusaidia, umetusaidia. Ebeneza, hata sasa umetusaidia Bwana. Tuimbe wote kwa furaha tunapoenda kumalizia ibada yetu ya kesho, kwa sababu kesho tena bado tuna ibada, tukapumzika, alafu turudi kwenye ibada ya kesho, tuendelee kumtukuza Bwana. Karibu.
Ebeneza, hata sasa umetusaidia, Ebeneza, hata sasa umetusaidia Bwana, tunaimba.
Amen.
Wewe Bwana Yesu,